Tazamie masuala ya kisiasa na ni kwamba aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua sasa anasema kuwa Rais William Ruto hana mpango wala nia ya kusaidia Wakenya katika majukumu yake kama rais. Akizungumza wakati wa uzinduzi rasmi wa chama cha People's Liberation Party chake Martha Karua hapa jijini Nairobi, Gachagua amesema viongozi wa upinzani waliamua kuungana katika harakati zao za kulikomboa taifa kutoka kwa kile wanachodai kuwa uongozi dhalimu. Mwanahabari wetu Mike Kagwango na taarifa kamili.
Ni shujaa Elijah Masinde.
Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amefungua ukurasa mwingine wa udhia baina yake na bosi wake wa zamani Rais William Ruto. Hii leo akisema kwamba Rais Ruto hana nia na mpango wa kuwafanyia Wakenya kazi. Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa chama cha People's Liberation Party chake Martha Karua hii leo, Gachagua amefichua kuwa Rais Ruto alimweleza kuhusu mpango wake wa kutumia uongo kuwashawishi Wakenya kupiga kura mwaka 2022, mpango ambao hawakuwa na nia ya kuutekeleza mara tu watakapochaguliwa.
Fika pale after 6-8 months nikaanza kuona hii mtu ni nani. Na nikaanza kumwambia hapana, twende pole pole. Hii maneno ya kutoa pesa watu kwa mfuko tulisema tutaweka tuache. Anasema wewe nakuwa kichwa ngumu. Sema huu situmalize zile barabara ya Mau Mau na zile tulianzisha. Sema hapana, wacha kwanza tujenge manyumba. Namwambia na ile ahadi tulipatia kwa Wakenya, anasema wachana na ahadi hiyo, ilikuwa ni campaign. Sasa hii maneno yote tulisema, kwani inawezekana? Hiyo ni maneno tu. So namuuliza, na tukirudi kwa uchaguzi tutaambia watu nini? Anasema hiyo watu tutawapanga.
Gachagua amesema sasa ananuia kufichua mipango ya ukandamizaji ambayo serikali ilikuwa imeidhinisha dhidi ya Wakenya, hatua ambayo watafanikisha kuanzia mwishoni mwa mwaka huu katika juhudi za kumwadhibu Rais Ruto.
Tutamuanika vizuri. Watu wakimuona wanawaambia wewe hatutaki uongo. Mnadanganywa barabara itajengwa na ni uongo tu, lakini mnawekwa masaa. So tunataka kuambia wewe Mr. Esa, weka rate ya 2 hours. 2 hours 5000. Udanganye watu for 2 hours, uwapatie 5,000 wafanye nini? Ukipitisha 2 hours mnasimama mnasema pesa ifanye nini? Tumekubaliana.
Kwenye hafla hiyo, kiongozi wa chama cha NARC Kenya, Martha Karua alibadilisha chama chake kuwa chama cha People's Liberation katika juhudi za kuunganisha viongozi wa upinzani kabla ya uchaguzi wa mwaka 2027.
As leaders, unless if we come together, our people will continue to suffer all these ills. Most importantly, the right to life precedes any other right.
We are saying the fidelity of multi-party democracy and our Constitution 2010. Therefore, you can see the numbers are going to grow. And we are going to make every Kenyan feel liberated.
One. It's official.
PLP imehama kutoka rangi nyekundu, nyeupe na kijani ya chama cha NARC Kenya hadi zambarau na nyeupe.
And we are hoping that this party will more specifically accommodate the Gen Zs. And I'm also here as a female leader. We have seen that Martha Karua has really championed for female leadership in Kenya.
Join hands with her even as we warm up towards the general election that is going to see a new change and reform and liberation in this country.
Kuzinduliwa upya kwa chama cha People's Liberation Party kunaupa muungano wa upinzani sura mpya unaopaniwa kufanya hima na kuondoa uongozi wa Kenya Kwanza afisini kunako mwaka 2027. Mike Kagwango, TV47, Nairobi.